Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi MABAADIU DURUUS ALLAGHAT AL ARRABIYAH, juzuu ya kwanza. Leo tupo katika darsa nambari 4, ad-darsu rabi'u, somo la 4, al-alamu jina. Al-alamu jina. Huku chini ameweka kaida ya kuelezea maana ya al-alam. Sema qaidatun, kanuni. Al-alamu huwa al-ismu alladhi, ni jina ambalo yadullu ala musamma muayyanin, linajulisha juu ya kitu chenye kuitwa kilichoainishwa. Ka asma'il ashkhas, kama vile majina ya watu, walmuduni, na miji, wal anhar, na mito. Ndio maana nini al-alam, bi maana jina. Kadhalika kama utafasiri moja kwa moja kusema al-alam pia ina maana ya bendera, lakini hapa al-alam ina maana kuwa ya jina, kama mambo ya nahwu. Aida tuhibbu binta khaliha. Aida ni jina ambalo la mwanamke huyo. Tuhibbu binta khaliha, anampenda binti wa mjomba wake Laila, ambaye ni Laila. Wa sadiqataha, na rafiki yake Hamida, ambaye ni Hamida. Wala talabu, na wala hachezi, illa maahuma, isipokuwa pamoja na hao. Wakadhalika, na vile vile, akhuha, kaka yake, Aliyun, Ali, yuhibbu ibna ammihi, anampenda mtoto wa baba yake mdogo Mustafa, ambaye ni Mustafa. Wala yalabu, na wala hachezi, illa maahu, isipokuwa pamoja naye. Wa maa sadiqihima Mahmudin, na pamoja na rafiki yao Mahmud. Naam, insha Allah taala taishia hapa, tutakuja kuendelea katika ad-darsu ar-rabi', ad-darsu al-khamis. Tutakuja kuendelea katika ad-darsu al-khamis. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.